Yes, yo, mambo vipi Tanzania, mambo vipi everybody, this is E Trending ya Rick Media. Tupo hapa kukujuza kuhusiana na mengi ya burudani, and today what we got, Sarafina?
Today we have a lot of things actually. Lakini jana African Princess Lebo walitoa thank you yao kwa msanii wao wa kwanza, first born wao. Walimpa thank you.
Thank you.
In peaceful way, by the way.
In peaceful way tulichokiona sisi, what if ndani pia sio peaceful?
Kwani sisi tunazungumzia ndani, sisi tunazungumzia nje tulioyaona. Walitoa thank you. Napendaga sana watu wa mpira wanavyosema Simba wamempa thank you fulani, sijui. So na kwenye muziki pia Nandy alitoa thank you kwa Yami.
Okay. E bana, sasa story kubwa ndiyo hiyo sasa hivi ni kwamba The African Princess wamempa barua ya kwamba bwana, kaendelee na maisha yako. Mwana msanii wao anaitwa Yami ambaye ndo alikuwa msanii wa kwanza kusainiwa kwenye lebo hiyo, na sisi asainiwe Yami ni miaka miwili au mitatu imepita,
Amesainiwa January 2023.
2023, kwa miaka miwili sawa, na mpaka sasa The African Princess label haijasaini msanii mwingine yote, so sasa hivi nafasi iko wazi sasa.
Ilikuwa wazi tangu mwanzo, kwani walikuwa wanataka msanii mmoja tu?
Sasa kama amekaa miaka miwili hajatambulisha mwingine na huyu alikuwepo anaondoka na kuja mwingine, kwa inamaanisha kwamba
Hawajajiridhisha labda. Kwani kasema anakuja mwingine? Amesema tu ni milango iko wazi.
we don't know. Kwa wasanii wengine.
Au huenda Nandy labda akaona labda sasa hivi ni pushi sana muziki wangu and then nikiwa tayari kumanage wasanii ndo sijui kwa nini aliwaza kumanage msanii wa kike.
Yeah. Hii inatupa picha kwamba wasanii wengine wameshindwa kufanya biashara ya lebo Tanzania, ukimtoa Diamondplatnumz.
Kuna comment ya mtu niliiona, aliandika Diamond ilikuwa ni ndoto yake kuwa na lebo. Unajua kitu kikiwa ndoto yako, you learn it.
Unakifanya kwa any cost.
Yani sio any cost. Unajifunza kuhusu hicho kitu. Kama ikitokea challenge za namna hii, ndadili nazo kwa namna hii. Sijui unanielewa? Lakini ukifanya kwa sababu uko kwenye position ya kufanya hicho kitu, haiwezi kuwa sawa.
Yes, kwanza niwaambie kwanza watu kwanza, Rick Media inapewa nguvu za kutosha na Magic Builders International, mabingwa uuzaji wa vifaa vya ujenzi. Kwa sasa wako na wall put yao inaitwa White Skim Wall Put, lakini pia wako na Magic Gypsum Board na bidhaa zingine za ujenzi. Unaweza kupata kwenye maduka yote ya ujenzi nchini Tanzania, bila kuwasahau Jesus Sound, mabingwa kabisa wa uuzaji wa Bluetooth speakers hizi. Kama unahitaji, so unaweza ukacheki ukaorder sasa hivi online kupitia website yao, utaweza kupata nafasi ya kumiliki sound ya Kiafrika, sound ya Kitanzania ambayo imeletwa na Majizo kupitia kampuni yake ya Jizo Sound. Lakini pia tuko na Silent Ocean, Simba wa Bahari, ambao wao wanakuambia kwamba unaweza ukaagiza mzigo wako sasa, kama ni mfanyabiashara au mtu binafsi unataka kuagiza mzigo wako kutoka nchi tano duniani, basi wao watahakikisha kwamba mzigo huo unafika Tanzania ukiwa salama kabisa. Unaweza ukaagiza Uturuki, unaweza ukaagiza India, ukaagiza Marekani, ukaagiza Dubai, lakini pia ukaagiza na China, ukaweza kupata mzigo wako kwa muda mwafaka, lakini pia mzigo wako utafika ukiwa salama, au sio? Kwa kosti za chini kabisa.
Hem, nionyeshe saa ya Liki kwanza.
Sasa hii saa unajua nini?
Hello.
Unajua saa asante nani? Ah no, mimi siwezi kublag. Hii saa ni asante Woya.
Kali.
Alinipa Aliniwoya hii saa.
Kali sana.
Saa nzuri. Namshukuru sana dada yetu, mtumishi wa Mungu. Sarafina, mimi binafsi naweza kusema kwamba wasanii wengine wameshindwa biashara za lebo. Naomba hii biashara aachiwe Diamondplatnumz na wengine mkajifunze kwa Diamondplatnumz, kwa sababu nilichokigundua ni kwamba biashara ya lebo unatakiwa kuifanya ikiwa ndani ya nafsi yako. Uwekezaji wake ni unacheza kamari ambayo hairudi kirahisi, kwa sababu kwa nature ya muziki wa Tanzania tunaweza tukasema kwamba ili msanii aanze kugenerate pesa kwenye digital, basi unatakiwa uinvest sana, in which hawa wasanii wengine kuna mawili, walianzisha lebo kufuata mkumbo, hawana pesa za kuweza kuprovide kwa wasanii wao. Juzi nilizungumzia kuhusiana na lifestyle ya wasanii wanaoishi ambao wapo chini ya lebo, sawa. Lakini kingine, hawa wasanii wenyewe pia hawako stable kimuziki, kwa hiyo nao wanajipambania, wanasahau wasanii wao. Mpaka sasa ninavyozungumza na wewe, sidhani kama Mac Voice yuko chini ya lebo ya Next Level Music ya Rayvanny, kwa sababu hakuna tunachokiona kinachoendelea. Na juzi kati tunaona kwamba lebo ilitoa taarifa kwamba wao hawana taarifa yote ya msanii wao, so hakuna kinachoendelea kwenye kwa msanii wa Next Level Music.
Apige chakatu chake.
Ninavyoongea na wewe mpaka sasa hivi Ibraah kutoka Konde Music Worldwide ambaye ndiye msanii pekee ambaye alikuwa amebaki kwenye lebo ya Konde Music kati ya wasanii watano walikuwa wamesainiwa, si ndio?
Anaitafuta bilioni 1.
Yeye ndo alikuwa amebaki peke yake na yeye anapambana sasa hivi hawezi kutoka kwenye lebo hiyo, na akaambiwa anatakiwa kulipa bilioni 1. Tunakuja kwa Yammy ambaye alikuwa chini ya lebo ya The African Princess. Jana lebo imemwachia kama vile kina Anjera walivyoachiwa kwenye lebo ya Konde Music Worldwide.
Lakini kwenye taarifa yao wanasema amepata wawekezaji wapya.
Wawekezaji wapya. Kwa hiyo inawezekana kwamba wakawa wametoa hela au wamefanya nini hatujajua. Lakini kiufupi tu ni kwamba kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba sasa hivi msanii pekee mwenye lebo anaweza katoka mbele kifua wazi, naweza nikasema ni Diamondplatnumz.
Lazima sasa si ni biashara.
Ukimzungumzia Alikiba ambaye ana wasanii, ana Vanilla, ana Tony, ana Tommy Flavour, ana K-Tuga, for sure Abdu Kiba, msanii ambaye yupo active kwenye ile lebo ni Vanilla, ambaye pia ukimtoa Alikiba, ambaye pia Vanilla anatumia juhudi zake mwenyewe na inataja kwamba hakuna maandishi.
K-Tuga na Abdu Kiba. Ukimtoa Alikiba sasa.
Pia Alikiba anaga masuala mikataba na wasanii wake.
Hayo siyajui.
Ni hivyo. Unalishasema wenyewe kwamba hata kina Kili hawakuwa na written document na walisema yeah, ndio waliondoka zao mapema, wakafika pale ilikuwa ni usiku.
Hawakuwa nazo.
Wakaenda usiku wakasema sisi tunaondoka. Hatuna mkataba, right? Na Alikiba ndo mfumo wake. Yeye kama anasema, yeye anasema ni ile ni chuo.
Wakaelekea Konde Gang.
Umeelewa? Kwa hiyo utakuja kwamba msanii pekee ambaye kafanikiwa kutoa wasanii wakasimama na wakaanzisha vitu vyao, lakini pia hata wasanii sio tu jina. Unajua kumpa jina mtu sio issue. Ibraah ana jina, lakini Ibraah ana hela.
Zitakuja kugenerate baadaye.
Hana thamani kubwa ya kumgeneratea hela Ibraah. You understand? Ndio maana leo hii unaona Ibraah na struggle, right? Anapambana muziki unaenda, lakini mfukoni kwake hamna kitu.
Kwani ngoma zake hazilipi huko digital?
Tukija, sikiliza, tukija kwenye digital platforms, mfano msanii kama tuanze Harmonize akiwa chini ya WCB alifanikiwa na alipata brand kubwa kuanza digital, kuanza influence kwenye jamii na kila kitu, mpaka pesa alikuwa nazo.
Na mpaka ma connection ya kimataifa.
Rayvanny, yote kwa sababu ya Diamond. Rayvanny the same. Kote unapozungumzia Rayvanny kaenda sijui BET, WCB.
Sahi, sahi.
Umeelewa? Ukitaka kugundua, angalia Rayvanny wa sasa na Rayvanny wa WCB, yupi mwenye achievement nyingi? Utagundua kwamba label ilikuwa invest inakuaminisha. Mbosso, the same Mbosso alivyokuwa chini mkubwa na wanaye alikuwa ni msanii mzuri sana tukatae, lakini thamani ya Mbosso ambayo alikuwa nayo chini ya WCB ilikuwa ni kubwa, mpaka sasa hivi katoka. Ni kubwa.
Sahi.
Alifanya collab kubwa za kimataifa. Digital numbers ni kubwa, right? Lavalava. Lavalava wanamsema kwamba mbona kama Diamond anafanikisha watu wote, mbona Lavalava yuko chini? Nani kakwambia Lavalava yuko chini? Lavalava inawezekana apigi show, lakini angalia kwenye numbers zake. Lavalava.
Uko kwenye digital platform.
He's good man. Serious kabisa. Yaani kwenye digital Lavalava yuko vizuri, anaokota hela nzuri tu. Kwa numbers ni nyingi anazo, anazivuna. Tunakuja Zuchu. Sawa?
Huko ndo usiguse kabisa.
Ndo usiseme kabisa. Sasa hivi ndo msanii wa kike pekee Tanzania ambaye ana numbers kubwa na ana influence kubwa, ana numbers kubwa.
Na ambaye anaingiza
Masuala ya influence yao wapo dada zake ambao wamuoneli, lakini numbers ni kubwa na mkwanja upo ambao anaupata kupitia muziki. Unajua kuna kupata
Na ndo msanii mwenye anaingiza pesa nyingi sana kwenye lebo yao.
kwenye muziki. Umeelewa? Ukimtoa Diamond, right? Unaweza kaona D-Voice ametambulishwa juzi tu, lakini mpaka sasa hivi tukimzungumzia D-Voice ni msanii mwenye thamani, hata kama maisha yake unajua hawezi kupata vup, lakini thamani yake ni kubwa D-Voice, right? Na uzuri wa WCB mimi naweza nikasema msanii inawezekana apige show, apige nini na nini na nini, lakini kaangalia unapoishi wasanii wa WCB, angalia anapoishi D-Voice, angalia anapoishi Zuchu, angalia anapoishi Lavalava. Yaani wanakutengenezea mazingira kwamba sawa, sawa wewe hauleti show, haufanyi nini, lakini tutakulipia kodi sehemu nzuri utakaa.
Wanakupa thamani.
Unajua sehemu ya kukaa ndio kitu ambacho kizuri sana. Msanii akikaa sehemu ya hovyo watu tunapita na mwanaona hivi. It's like mashabiki una msanii gani? Unajua zile? Lakini msanii na kazi zake apartment hata kama hajala lakini uko ndani kwake unajua. Yaani na uhakika kwamba mimi kodi good.
Hujawahi kaa njaa wewe. Hata kama hujawahi kaa njaa.
Njaa, sikiliza, hujanielewa maana yangu. Njaa Sarafina, unaweza kumpigia simu mshikaji, wewe mwanangu, nitumie buku 5 hapa, si ndio? Ukamtuma bodaboda akuletea chips mayai. Kwani chips mayai masasa wanakula? Ukimwagiza bodaboda anashtuka kwamba kwa nini jamaa kanaagiza chips mayai? Chips mayai shilingi ngapi? 3000, 2000, 2000 sehemu nyingine 3000.
Si ndio? Hata kama ni 5,000
Unakujua kule 50,000.
Amnaga chips mayai 50,000. Ah, kule.
Oh, wewe umesahau.
Sasa kule ni hoteli.
Wewe nataka usahau.
Sasa wewe kwa maisha ya kawaida huwezi kuagiza kule hotelini.
Huwezi kwenda kule.
You understand? Kwa hiyo inamaanisha ni pesa ya kawaida tu utakuwa unatoa katika kurun maisha yako, right?
Yeah, sure.
Maana yake ni kwamba ukiwa na sehemu ya kukaa, una usafiri, una nini, mambo mengine yatajisoti taratibu humo humo ndani. Ili which wasanii wengine wamefeli. Kiufupi tu mimi nikasema kwamba Diamond Platnumz inapaswa apongezwe sana kwa kusimamia lebo.
Mbona anapongezwa?
Wengine wanampuuza kwamba it's like, you know nothing, lakini kiuhalisia kwa hawa wasanii wengine waliojaribu wakadondoka, ni wazi kabisa kwamba Diamond kiuchumi yuko vizuri, strategies yuko vizuri, na alikuwa na ndoto na kuwa na lebo na ndoto zake amezifanikisha.
Ishu ya Ibraah au ina maji yanafuata mkondo?
Isha Ibraah ku
Hiyo ya mkataba.
maji yanafuata mkondo.
Maana Harmonize Nice ndo alianza hivyo WCB.
Tutazungumzia hiyo.
Yeah, okay.
Tutazungumzia, au sio? Mimi naitwa Ricky, drop comment yako. Niambie wewe, wasanii wa Bongo inapaswa sasa hivi watundike, wanaita nini? Watundike koti kwamba wameshindwa kuendesha lebo zao, au challenge ni nini ambazo zinapelekea wasanii kushindwa kudumu na wasanii wao kwenye lebo, lakini pia kuwapeleka katika kilele cha mafanikio. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina Jerry behind the camera, Mama KB Pixel, Single Boy.